Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Jina langu naitwa Ezekiel Mtewero kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ule wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Unakumbuka kuhusiana na update ya gari la Tundu Antipas Lissu mara baada ya kuonekana kwamba lile gari ambalo alipiga nalo risasi lipelekwe sehemu ya makumbusho. Unakumbuka vizuri kuhusiana na hii taarifa, namna ambavyo wanachadema walisema kwamba wapo tayari kwa ajili ya kuweza kumchangia Tundu Antipas Lissu aweze kupata gari. Unaikumbuka vizuri kabisa. Sasa hii leo pia taarifa za namna ambavyo fedha imefikia ama kiwango cha pesa ambacho kimefikia zimeweza kutolewa na chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia kwa makamu mwenyekiti wa chama hicho Tundu Antipas Lissu mara baada ya kubaki ukimya kwa muda mrefu, ambapo watu wengi wakawa wanajiuliza kuhusiana na nini ambacho kimekuwa kikiendelea hapa katikati kuhusiana na hiyo ukimya ambao ulikuwa umekaa hapa katikati. Ni nini ambacho kimeendelea? Basi kaa hapa hapa Baharia TV tukuweze kujuza. Kabla ya hapo, ngoja nikujuze kuhusiana na mchango update latest. Sasa kupitia kwenye ukurasa mtandao wa kijamii wa X, hapo zamani kunafahamika kama Twitter, Tundu Antipas Lissu, makamu mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ameweza kuandika hivi. Amesema, nilitoa update mara ya mwisho ilikuwa ni tarehe 13 Juni. Naomba radhi kwa kuwacheleweshea sana. Hadi fikia tarehe 30 Julai, takriban miezi miwili na nusu, michango imefikia ni milioni 100,481,139 kutoka kwa wachangiaji 3,540, wastani ni shilingi 29,401 kwa mchangiaji mmoja. Nawashukuru kwa wote ambao wamehusika katika kuchangia mchango huu ambao umekuwa ni muhimu katika kuweza kuniwezesha mimi naweza kupata gari. Japokuwa mchango wa fedha ambao unahitajika ni milioni 300 ili Tundu Antipas Lissu aweze kupata gari jipya la kuweza kumhakikishia basi kila ambako anafanya sehemu basi anapata hilo gari ambalo inahitajika kuweza kulipata. Sasa basi kuna watu wakawa wanaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho walikuwa wamekiandika mara baada ya kuona huu mchango ambao umekuwa ukiendelea. Mwingine anasema, kamanda, tuko nyuma yako, kama haitoshi sema tutaongeza mpaka tutakapo tuambia una gari imara. Mwingine anasema, mnataka tuendelee kuwachangia ili muendelee kula ila gari hainunuliwi. Mwingine anasema, mheshimiwa, tuna imani uko salama, naomba ukiwa na muda upitie barua yangu ambayo nimekuandikia siku za nyuma. Mtu mwingine akasema, Mungu azidi kukupigania. Mwingine anasema, asante kwa kushukuru mkuu. Mwingine anasema, nafikiri hii haijaisha, tunaweza kurudia tena. Mwingine anasema, mmetuheshimisha, tupate mpya tu kaka. Mwingine anasema, mchango si wamekula au hela zipo bado. Mwingine anasema hatuchangii tena. Mwingine anasema wakili umeeleweka sana. Mwingine anasema huu wanachadema wameamua kwenda na mama mwaka 2025. Mwingine sasa tupate gari mpya kaka. Mwingine anasema kwamba mheshimiwa, ngoja tuhamishe tuongeze ifike mpaka milioni 300 upate gari yenye hadhi ya kwenda kuchagua uchaguzi wa mwaka 2025. Mwingine anasema, mheshimiwa makamu mwenyekiti wa Chadema, je, kuna haja ya kupeleka mahakamani hizo hoja hapo chini au busara zinaongoza ili kufuta hizo hoja za hapo chini? Hoja zenyewe ilikuwa ni kupinga mahakama ukomo wa mwenyekiti wa Chadema Taifa. Hoja nyingine ilikuwa ni kupinga mahakama chapisho au machangisho yanayofanywa na viongozi na wafuasi wa Chadema kwa Watanzania. La tatu ilikuwa ni kupinga mahakama kauli zinazotolewa na wafuasi wa Chadema. La nne ilikuwa ni kupinga mahakama kauli za kibaguzi zinazofanywa na Chadema. Mwingine akasema kwamba safi sana mheshimiwa, tunaendelea kuchanga hadi upate gari nzuri kabisa, hilo likae makumbusho. Mwingine akasema 2025 tunakupa V8 ya Ikulu utembelee boss kama boss. Mwingine akasema kwamba tunashukuru sana kwa marejesho na michango yetu. Mwingine anasema ninachangia tena kwa hiyo haitoshi kabisa. Mwingine anasema mheshimiwa, tunakushukuru sana Mungu wako kwa kuonyesha kukupa na kukupenda. Yule aliyepanga ufe haiwezekani, inawezekanaje wengine kati yao wameshakufa? Naomba namba ya kuchangia na mimi niwepo miongoni mwa watakaofanikisha hilo gari ambalo nahitaji kuweza kuchangiwa kuweza kulipata. Mwingine anasema lengo ni kupata gari kabisa na kali kweli kweli. Mwingine anasema kwa hiyo hela unapata Toyota safi kabisa. Mwingine akasema kwamba kumbe kelele zimesaidia, bado kelele za join the chain. Mwingine anasema hongera.
Kwetu wachangiaji tunapenda kuona ukiishi kwa furaha, amani, huku ukiendelea kuwapambania Watanzania. Mwingine anasema Mungu ni mwema sana, hakika tutafika malengo. Mwingine anasema kwamba tunapambana kuweza kulipata gari jipya la makamu mwenyekiti wa Chadema. Mwingine anasema Mungu akutangulie. Mwingine anasema Watanzania tuna imani na wewe mheshimiwa wetu. Mwingine anasema tunaomba tuchaji gari jipya tulipate. Mwingine anasema hongera sana kiongozi kwa jinsi umejitoa tangu ujana wako kupambania Watanzania. Inafaa sana uwezeshwe pia kupata hilo hitaji lako la usafiri. Mwingine anasema hakika unastahili kuwa kiongozi kwa pointi ya uwazi. Mwingine anasema uwe na amani, tupo pamoja kamanda. Mwingine akasema amen kwa michango hiyo ambayo imekuwa ikiendelea kuchangia. Mwingine anasema nunua sasa gari au unataka mpaka ifike kiasi gani? Mwingine anasema tunashukuru pia, ila tuongeze kidogo ununue gari na lisilopitisha risasi. Mwingine anasema tunamshukuru kwa update, nafikiri ule ukimya sisi wengine ulituathiri kiasi, maana baadhi ya waliojipangia kuchangia kila mwezi. Now game on, let's do it people and hadi game ipatikane na gari liweze kupatikana. Mwingine anasema mkuu, subiri kwanza tumalize kuangalia game alafu tutaendelea pia kuweza kuchangia. Mwingine anasema tunaweza kufikia lengo, wadau ni njema, haifai kuona ndugu yetu anaweza kutembea chini. Mwingine anasema kaka, chuma kinachohitajika kukipata kiwe na bulletproof kabisa. Awamu hii tunaenda kuwalaza na viatu, afe kipa afe beki, no goal la mkono this time. Mwingine anasema bado inatakiwa iongezwe mpaka ifike milioni 300 ya mwaka huu. Mwingine akasema kwamba pamoja sana kiongozi, tukumbushane tena zile namba za kuchangia, mambo yaliingiliana hapa katikati, tuendelee kuchangia. Mwingine anasema bado bado kiongozi, tunazidi kuchangia. Mwingine anasema hatuwezi kusahau madhila tuliyoyapitia pamoja na wewe. Mwingine anasema makadirio yetu hayatimizi, nadhani tuongeze tena nguvu, tuongee mchango tupitishe. Mwingine anasema hata sasa Mungu akubariki sana, uendelee pia kupata fedha ili kuweza kuchangia huo mchango. Mwingine anasema jinsi tunavyochanga hapa ndio tunavyopiga kura pia na kugaragaza Lissu Ikulu mwaka 2025, kama gari bado nasema tutachanga. Mwingine anasema haya, ukanunue gari mpya, hiyo sio ya kampeni mwaka 2025. Mwingine anasema lazima uingie kwenye rekodi ya dunia, Mungu wako ni mkubwa sana tena sana. Hilo gari lingine kwenye historia litunzwe vizuri mpaka vitukuu na vilembwe, waje waone maajabu ya Mungu kwa wateule wake. Mungu yupo pamoja nasi na hakika hataweza kutuacha. Kwa hiyo hayo yamekuwa ni maoni ya baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kiendelea. Mwingine anasema sisi hatuna ubaya na wewe ndugu, na urais mioyoni mwetu, na pambana gari ipatikane mkuu. Mwingine akasema kwamba aisee, tuongeze bidii tupate ndinga kali kabisa inayoweza kufanya wewe uweze kutembelea hiyo. Mwingine akasema kwamba mzee, hali ngumu, tafuta gari ya milioni 100 tu, okoa hela zao. Mwingine akasema kwamba tuendelee kuchangia kujazirizia hiyo milioni 200 iweze kufanikiwa. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wanaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea mara baada ya kuonekana kwamba kuna michango ambayo imekuwa ikiendelea ya kuchangia gari la Tundu Antipas Lissu. Mimi ni Ezekia Mtere, Baharia TV, usisahau kusubscribe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.